Pengine gereza niko hapa, mwingine anaangalia huku ili mtu akitoka huku anamuona. Askari mwingine anaangalia namna hii, mwingine anaangalia na huku, mwingine anaangalia na huko. Lakini wakati, hey, praise the Lord, hata kama jiwe waliwekelea na ikasemekana hakuna mtu yeyote, maana sijui kama ililetwa na D4 ama ile trakta kubwa ama nini ikawekwa, maana hakuna mtu angeweza kuvingirisha lile jiwe. Nashukuru Bwana gũtiramakania na ihinga rĩa mũthemba ũrĩkũ, hakujalishi ni jiwe gani ambayo imewekelewa juu ya maisha yako, juu ya kuendelea kwako, juu ya kufaulu kwako. Maandiko inasema malaika wa Bwana akakuja. Hey, hey, malaika wa Bwana akakuja, hata askari hawakuona. Hawakuona malaika. Praise the Lord. Hawakuona nani? Malaika. Maandiko inasema haikujalisha ni nani, malaika wa Bwana akatumwa. Praise the Lord. Malaika wa Bwana akatumwa. Maandiko inasema malaika wa Bwana akakuja akalivingirisha jiwe, akaliondoa. Askari hawakuona, walishikwa na mshangao. When God is coming to visit you, when God is coming to raise you, when God is coming to bless you, it doesn't matter who is there. Akaiaroka gũtiramakania no hakujalishi ni nani ama ni nani amewekwa pale. Malaika wa Bwana akikuja atavingirisha jiwe, atavingirisha jiwe, atavingirisha jiwe. Lile jiwe limewekwa, si malaika wa Bwana akutokee avingirishe jiwe. In the mighty name of the Lord, Bwana avingirishe ile jiwe imewekelewa na maadui ili usipate kuendelea. My God. Biblia inasema malaika akashuka akavingirisha lile jiwe akalikalia. Kuna malaika wa Mwathani, kuna malaika wa Bwana haonekanagi na watu, haulizagi watu, hauendagi kuuliza mashauri, hata sio pesa anapewa ati nifanye hii kazi. Huyo malaika akishuka, hey, atakuja kwako, atabisha mlango wako, utainuliwa, utapata kuona nguvu za Bwana in the mighty name of the Lord, katika jina la Yesu. Pea Bwana makofi mazuri in the mighty name, katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa kumuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Magaikara ta andũ akuũ. Praise the Lord. Kwa sababu wameshindwa ni nini? A lightning came. Kulikuta kukakuja kama umeme, yaani mwangaza mkubwa, ili watu wote wafunikwe na wasijue amefufuka namna gani. Imagine ona andũ acio marĩ hau mationire akĩriũka na mationire ihiga rĩkĩeherio, hawakuona jiwe ikiondolewa, hawakuona. Wapendwa, when God comes to bless you, hata neighbor hatajua. Praise the Lord. Hata nani hatajua. Biblia inasema walipokuta jiwe imeondolewa, wakaogopa. Wakafanya nini? Wakaogopa, wakauliza kumeenda namna gani? Waliogopa. When God come to bless many people, hebu rudisha hapo ndugu yangu, many people watakuwa na uoga kwa kuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wao. Praise the Lord. Kuna watu mtu akibarikiwa wanakuwaga na kinyongo kama kufa. Ato, yani wanakuwa na kinyongo bila uwivu mbaya. Hawa watu maandiko inasema wakati walikuta hawa maaskari wakatetemeka, wakawa kama wao. Amen. The devil is a liar. Shetani Ni muongo. When God will come to bless you, He will not ask for permission. He will not consult anybody. Praise the Lord. Can I tell you something? Even God will not consult your reverend.
Hallelujah.
Hey, praise the Lord. Ati, Reverend, situbariki Mama Shali, situbariki yule. Hakuna kitu kama hiyo. When God comes, He will come to bless you. Anakuja kukubariki. Hata pitia protocol za kanisa. Hey, nitaenda kwa deaconess, nitaenda kwa mzee wa kanisa, nitaenda kwa reverend, reverend nitaenda kwa bishop. Hakuna protocol. Kĩrathimo kĩa Ngai, baraka ya Bwana haina protocol. Bwana akikuja amekuja. Bwana akija kukubariki anakuja kukubariki. Hey, Bwana akija kukubariki, kuna watu watabarikiwa hapa, watainuliwa kutoka kiwango ya chini katika jina la Yesu. Waliosema hautaendelea wataona ukibarikiwa. Waliosema hautajenga nyumba yako, pokea nyumba yako. Waliosema hautapata gari, pokea gari yako. Waliosema watoto wako watafika university, graduation inaingia kwako. In the mighty name of the Lord. Waliosema ya kwamba kutakuwa na harusi, harusi itafanyika. In the mighty name of the Lord. Hey! Hey! The power of resurrection. Roho ya kufufuka, si Bwana ainue.
Amen.
Hallelujah. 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 Biblia inasema magaikara ta makuĩte, wakakaa kama wamekufa kwa sababu ya kuogopa. Oh my God, in this time, na katikati ya mwaka huu kuna watu wataniita kwao, Pastor, kuja ubariki nyumba yako, kuja ubariki gari yangu, kuja ubariki mtoto yangu, maana kweka iwekaga. Kuna Mungu anatendaga, kuna Mungu anainuaga. Oh my God, nguvu ambazo zilimfufua. Siku moja katika Yohana 11, na Yesu akaenda kwa kina Lazaro. My God, akakuta Lazaro pale amekufa, na yeye na akina Martha na Mary wanamwambia, oh, rafiki yako Lazaro amekufa, hata na siku 4 ni kunuka ananuka. Hey, unajua mtu akisema ni kunuka hakuna matumaini. Hakuna nini?
Matumaini.
Matumaini. Wakasema it's 4 days na yeye ananuka. Yesu akaingia mahala pale akamwambia, and the Bible says hata Yesu alilia. Yohana 11:35, and Jesus wept. The shortest verse in the Bible. Na Yesu akalia. Do you know my sister? Do you know my brother? Yesu akalia. Wakati alilia kwa ajili ya rafiki yake. Watu wengine wanaonaga watu wakilia wanaona kama ni shetani. Ona Yesu ni alililia kuo. Praise the Lord. Yesu akaingia akakuta Lazaro, akawauliza mumemweka wapi? Praise the Lord. Watu wao walimuweka na wakasema wamesahau na yeye, na pia wanasema ate onaniaranuka, hata ananuka. Yesu akasimama, maana anajua alikufa na akafufuka. Akaambia mkutano, I am the life and the resurrection. Hallelujah. Mimi ndiye uzima. Oh my God, I am the life and the resurrection. Akawaambia ya kwamba where is he? Amen. Praise the Lord. Mumwigĩte kũ? Mumemuweka wapi? Huyo ananuka na amekufa. Wakati Yesu alifika mahala pale, akawaambia jambo hili litatendeka kwa utukufu wa Bwana. Praise the Lord. Jina la Bwana lihimidiwe. Oh my God. Hebu weka hapo Yohana 11 aya yake ya 34. Aya yake, in the mighty name of the Lord. Aya Yeye aliyekuwa ananuka akafika huko, maandiko inasema akatoka nje, yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, akawaambia wale watu, mfungueni mkamuache aende zake. Haleluya, praise the Lord. Haijalishi kioneki gĩaku na gĩikara nĩgĩgakinyanĩra. Mtoto yako kwa wale hawakusikia, maono yako hata ikikaa, it will come to pass, itafikiana. Huyu mtu aliambiwa ananuka na wakamalizana na yeye, lakini the power of resurrection, nguvu ya kufufuka, nguvu ya ufufuo wake, in the mighty name of the Lord. Lazaro akamuita, Lazaro, Lazaro, wake up, wake up. Andiko inasema yeye aliyekuwa amekufa na yeye alikuwa ananuka akatoka kwa kaburi akaamuka. In the mighty name of the Lord. Yale mambo yako imekaa kama imenuka, hata ulisahaulika ya kwamba pale wameonaga atia, hiyo ukoo unaionaje? Hakuna wakati wataendelea. Hata watoto wao wamekaa fegefege, wamekaa fogidari, wakakaa kama wamesahaulika, kama wamesahaulika, kama Lazaro. Maũndũ marĩa maku maikarĩte ta maranuka. Oh my God, Yesu anayafufua tena, Yesu anarudisha hai tena, Yesu anainua. Alimwambia Lazaro, wake up. Amen. Amen. Ile maono uko nayo, ile maono imekaa. Maandiko inasema in the book of Habakkuk, katika Habakuki maandiko inasema ya kwamba, hey my God,
Kĩoneki ona gĩikara.
Maono hata ikikaa itakuja kutimia. Hallelujah. Before the end of this year, I speak prophetically. There is people here. God will raise them again. In the mighty name of the Lord. Kuna watu watainuliwa kimaisha yao na watoto wao. Haijalishi ya kwamba ilinenwa nini, haijalishi kama uliendewa kwa uganga, haijalishi kama ni kwa kafuere. Yesu akifika atasema inuka tena, inuka tena, omba, inuka tena. Ayubu anasema ona kũngĩkinya ndĩrĩrĩ nĩnjũĩ atĩrĩrĩ, no ndĩrũgama. Hata wakati niko chini najua nitasimama. In the mighty name of the Lord, you might be down today, waweza kuwa chini leo, lakini siku yako ya kuinuka inafika. Hallelujah. Hallelujah. God can raise again that which was dead. That which was dead. Na maandiko inasema aliyekuwa amekufa 44. Na that person ambaye alikuwa amekufa. Biblia inasema vizuri, and he that was dead came forth, bound hand and foot. Ũcio wakuire akioneka rĩngĩ, akaonekana tena. Wapendwa, tuko na mwihoko, tuko na matumaini, tuko na matumaini. Why, my God. Romans chapter 5 and verses 5. The Bible says, hope does not disappoint. Praise the Lord. Kama Bwana alifufua Lazaro, niki gĩtangĩrio? Ni nini? Nilikutana na mtu mwingine hanijui. Nilienda nikasimama tauni ya Maragwa, Maragwa huko Murang'a, na mama mmoja akakuja, alikuwa amevaa vizuri, akaniambia mchungaji, aliniangalia tu hivyo, mimi simjui. Akaniambia mchungaji, mimi saa hii ninakata roho, mimi sina matumaini ya kuishi tena, na mimi sikujui, mimi yale nimepitia mambo magumu katika maisha, nikachukua dakika yangu 30 kuongea na yeye na kumuombea. Na alipokuwa akienda akasema amesikia kama maji baridi ndani ya moyo wake, akasikia kitu imeondoka, kile kilikuwa ndani ya moyo wake.
Maana nilimwambia kuna matumaini ya kuishi tena. You will not die before your time. In the mighty name of the Lord. Ambacho kinafanya wewe utake kujitoa uhai, Bwana anakuja kukubariki. Bwana anakuja kukuinua. Huyo dada akaenda akiwa amefurahi, akaenda akiwa amebadilishiwa maisha. Ninataka nikwambie, waweza kata tamaa. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekata tamaa, lakini wakati Yesu alipofufuka akaambia akina Mary na akina Petro na akina Maria Magdalena, thiĩi mũkere andũ ndĩrĩ muoyo ndiriũkĩte, ndĩrĩ muoyo, nĩndiũkĩte. Praise the Lord. Nimefufuka. Akawaambia alipofufuka, tukutane huko mbele. Tukutane wapi? Alipofufuka akawaambia tukutane mkutano pale mbele. Maana watu hawakuamini. Mnafikiri hata Thomas yeye mwenyewe hakuamini, alisema ni lazima nione. Lazima nione nini ile ile. Akawaambia ni mimi yule niliyekuwa naye. Ni mimi yule aliwatokea na utukufu mkubwa. Ninataka nikuambie kuna watu Bwana atainua, watatoka na utukufu mkubwa katika jina la Yesu. Watatoka in the mighty name of the Lord. Aliwaambia tukutane mbele. Hata wewe waambie nĩtũkuonana mbere. No rĩu mũrona ndĩ thĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũkuona ndĩ mbere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩa maugire kwanyu rĩ, gũtigatonya ngari, nĩgũgũtonya, tondũ indo ciothe nĩ cia Ngai. Ũrĩa waugire aliyesema ya kwamba hautajenga nyumba, pokea ploti yako, pokea nyumba yako in the mighty name of the Lord, katika jina la Yesu. Ambia mwenzako tukutane mbele. Haleluya, haleluya, haleluya! Nguvu iliyomfufua Yesu inaenda kutupa nguvu tena. In the mighty name of the Lord, may God renew your strength. Si Bwana akufanyie upya katika maisha yako. Wewe msichana, wewe kijana, Bwana anakujua, anakujua kwa jina lako. Alinena na Yakobo akamwambia, Yakobo, nakujua kwa jina lako. Amen. Nakujua kwa jina lako. In the mighty name of the Lord, many people have given up in their life. Watu wametupa tumaini, hata wakiwa kanisani. Unaona, watu hata wakiwa kanisani wanaacha Mungu wa ukweli, ati kwa sababu Yesu amekaa na hawaoni ishara na miujiza, wanaenda kutafuta madawa, wanaenda kutafuta waganga huko na tũnyũmba tũngĩ tũhoyanagĩrwo na kũu icagi-inĩ. Wanaenda kutafuta ati nilisikia na hapa iko hii na hii na hii, na wakati unaenda unabeba ile kuku nyeusi ili upeleke ati ni sadaka, unaenda kuipeleka kwa sababu umekosa tumaini, umekaa ndani ya nyumba ya Mungu. Ninataka nikuambia siku ya leo, ndukahereke igongona-inĩ gĩkĩ.
Amen.
Usitoke kwa Mungu wetu, usiondoke na kwenda kutafuta nguvu zingine, maana ambacho kinapewanwa na shetani ni shetani. Amen.
Amen.
Si Hana alikuwepo bila mtoto. Kuna mahali alienda kutafuta mtoto huko kwa waganga, aliita waganga huko ati madawa, pengine kama ingekuwa ni Loliondo na huko walikuwa wanaenda, na huko Tanzania wanaenda. Kaa, ngojea Bwana, ngojea Bwana. Daudi augire atĩrĩrĩ, ndetereire Ngai itegũthathũka, nilimngoja Bwana akakuja akanitoa kwenye shimo ya utelezi, akaniinua, akaniwekelea kwa chini, na watu wote wakaniona. Kuna watu watainuliwa kutoka shimo ya utelezi, na watu wote wataona, watasema amebarikiwa, amebarikiwa. In the mighty name of the Lord. Pokea baraka zako, pokea baraka zako, pokea baraka zako katika jina la Yesu. Walio wagonjwa, natangaza kwa mapigo ya Yesu, pokea uponyaji. Kila ugonjwa ukaweza kupona in the mighty name of the Lord. Maandiko inasema kwa kupigwa kwake kila magonjwa alituponya. Wewe ambaye ni mgonjwa, pokea uponyaji wako. Wherever you are, oh, nguvu za Bwana Ikafike kwako, nguvu ya uponyaji in the mighty name of Praise the Lord. The Bible says alipotoka huko akakuja akanyang'anya shetani ufunguo ya akachukua, akauchukua, akachukua ufunguo akasema ya kwamba na hii ufunguo nimewapa nyinyi mitume. Praise the Lord. Wakati Yesu alifufuka, si mambo hiyo tu ilitendeka, hapana, ni mambo mengi ilitendeka. Aliokana shabihi na akasema, "I have given you this key." Praise the Lord. I have given you this key. Now whatever you shall bind on earth, it shall bound in heaven. Akiuga atĩrĩ, ndamwĩra ũũ, chochote mtafunga duniani hii, hata mbinguni kimefungwa. Praise the Lord. Akawapa uwezo. Brethren, kile ambacho tutafunga hata mbinguni kimefungwa. In the mighty name of the Lord. Yale mambo mabaya yaweza tokea, yaweza kuwa ilinenwa kinyume na wewe, haijalishi ilinenwa wapi. Hata kama walienda usiku kama Karimasi. Walienda usiku ili wafanye mambo mabaya. Ninataka nikuambie, tumefunga hayo mambo in the mighty name of the Lord. Kila sauti iliyoinuliwa kinyume na wewe ya kutoendelea, ninatangaza siku ya leo tumeifunga na kuinyamazisha katika jina la Yesu. Ikuwe sirini, ikuwe wapi, nimenyamazisha hiyo masauti in the mighty name of the Lord. Walienda kwa waganga ili biashara yako isiendelee, tumefunga madhabahu yao, tumeyafunga. Wanaopanga kuleta fujo wakati wa uchaguzi, tumefunga, tumekemea hiyo maroho katika jina la Yesu. Kila madhabahu ambayo imeinuliwa Kenya ya kumwaga damu, oh my God, my Father, tumeifunga in the mighty name of the Lord. Hakutamwagika damu, tumefunga hiyo maroho, hiyo madhabahu twatangaza yamevunjika in the mighty name of the Lord. In the mighty name of Jesus. Because kuna nguvu ya kufufuka. In the mighty name of the Lord. Na sasa tunafungulia. Najua ukiwa na ufunguo, you have the power. If you have keys, you have the power. Ni wewe unasemaga ni nyinyi mtaingia, nyinyi hamtaingia. Hey, praise the Lord. Maana wewe uko na nini? Na ufunguo. Na kwa hivyo tumepewa uwezo ya kufunga na kufungua. Nikiwa mtumishi wa Mungu nimefungulia baraka zenu. Nimefungulia baraka zenu. In the mighty name of the Lord. Bwana si ufungue mbingu kwa ajili ya kanisa hii, kwa ajili ya watu wako. Fungua mbingu ukawabariki. Bwana, achilia baraka zao, achilia baraka zao katika jina la Yesu. Bwana akaachilia baraka zako. Maombi ambayo umeomba, maombi ambayo umeomba kwa miaka mingi, si Bwana akufungulie mbingu na akutendee. In the mighty name of the Lord, receive your blessing, receive your blessing, receive your blessing. In the mighty name of the Lord. Najua mapepo ingine inafungiaga baraka za watu, ilifungia maombi ya Danieli siku 21 ikafungiwa pale angani, yule mfalme na pepo. Fungulia maombi ya watu hawa, fungulia maombi ya watu hawa in the mighty name of Oh my God.
Jesus.
In the name of the Lord. Jambo lingine lilitendeka, akawaambia, nimewapa nguvu, I have given you power and authority in the mighty name of the Lord. Luka 9 mstari wa kwanza, I have given you power and authority, you shall step on scorpion, utakanyaga nyoka na pee haitakudhuru katika jina la Yesu, maana umepewa authority. Akaambia wanafunzi, mtapitia juu ya yeye, juu ya tong'auro na mũtikarũmwo juu ya hiyo vitu na nyoka. Ninataka nikuambie, hata wakikuwekea mitego haitakunasa, haitakunasa. Utapitia juu yao, utapitia juu yao, haitakudhuru. In the Mighty name of the Lord. Oh my God. Arĩa mathiaga makĩaragia ciaku, maragia na thutha, nawe ũgathiĩ na mbere. Wacha waoke, wewe endelea kusonga, endelea kusonga. In the mighty name of the Lord. Kwa sababu ya nini? He has given you power and authority to cast out the demons. Akwĩre hinya nginya wa gũkũma ndaimono na gũciunanga ndaimono ciothe cia mĩhĩrĩga. We cancel it now. We destroy that power in the mighty name of the Lord, because you have been given power in the mighty name of the Lord. In the twaheirwo hinya. Geukia mwenzako mwambie, "I have power." Mwambie, "I have power." Sio hiyo peke yake, authority ya kuamrisha.
Kuamrisha.
Mwambie wewe pepo ya ugonjwa, nimekuamrisha.
Kuamrisha.
Wewe pepo ya wivu, nimekuamrisha.
Kuamrisha.
Wewe pepo ya kinyoko, nimekuamrisha. The mighty name of the Lord. Yes, power and authority. Power and authority against all demons. In the mighty name of the Lord, I speak today, every demon that gonna rise against this child, we destroy. Tumekemea kila nguvu ya mapepo na kuisambaratisha katika jina la Yesu. Tumesambaratisha because the Lord has given us power. The Lord has given us power. Somebody say power. Somebody say power. In the mighty name of the Lord. And that's why when we are walking, wakati tunapotembea, sisi ambao tumeokolewa, sisi ni majemedari. Hatukanyagani na uoga. Ati watasema nini? Hapana, tuko na Simba wa Yuda, Yesu mwana wa Mungu. Tutithiaga ta tũmĩirwo nĩ ngũkũ. Hatuendagi kama tumenyeshewa. Hii injili hatuhubiri kama tunaogopa, tunaihubiri, tunaihubiri mpaka mapepo ijue kuna jina la Yesu limeinuliwa. In the mighty name of the Lord. Ati unatembea wewe. Unajua hata kuna watu hawaendagi kanisa ati kwa sababu yao iliongewa. Ya Yesu alinena akatemewa mate tu. Akatemewa mate, lakini akasema injili itaendelea. Injili itasonga mbele. Usikae nyumbani, wakuongea wanaongeaga nyuma yako. Wewe songa mbele, aragia no tuko mukome. No injili ĩno nĩ tũkũhunjia. Hii injili tutahubiri. Muongeage huko tukiendaga, ulimuonaga namna gani? Anajifanyaga namna gani? Walisema kanajifanya ati ni mfalme wa Wayahudi, ati Yesu kanajifanya. Wakakuja kujua wakati giza ilitokea saa 9, wakajua kumbe ilikuwa sauti ya Bwana. Huyu alikuwa mwana wa Mungu. Watu watakuelewa by your God. By your God. Yesu akasema, "I have given you power." Danieli alisema wale watu wanamjua Mungu wao wanakuwa hodari na kufanya makubwa. Si Bwana akawaongezee nguvu mpya? Si Bwana akawajaze tena? Si Bwana akawajaze tena katika jina la Yesu. Bwana akaingiza nguvu yake katika ndani ya mioyo yenu. Mnapotamka jina la Yesu, matendo makubwa yanatendeka. In the mighty name of our Lord, by the power and authority, receive that power. Receive that power. Receive that power in the mighty name of the Lord. We gonna stand now. Tusimame.